Siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa imekuwa ikienea kuhusiana na kocha Nabi, na hii taarifa inakuja baada ya Nabi yeye mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram kutoa ufafanuzi juu ya swala ambalo limekuwa likienea, na swala hili linahusisha kwamba Nasreddine Nabi yeye alikuwa anasema ya kwamba eti watu walikuwa wakiripoti ya kwamba yule mwanaye ambaye alikuwepo nchini ambaye watu walikuwa wakimuona ni wakala wake. Sasa Nabi yeye mwenyewe amesema kuwa mwanaye sio wakala wake kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa ndio wakala wake aliyekamilisha dili la Nabi kuondoka Yanga, na watu walikuwa wakieleza kwamba alivyokuja Tanzania hakuja kwa ajili ya kukubaliana na Yanga ili babake aweze kusalia hapo ndani ya viunga vya Jangwani wala kuisapoti timu ya baba yake. Lakini pia amedai yeye mwenyewe kuwa mwanaye hata hakukaa na uongozi wa klabu ya Yanga kuhusu masuala ya kuongeza mkataba mpya, kwa kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo ilikuwa unajua uamuzi wake. Amewaomba mashabiki wa vyombo na vyombo vya habari wasimuhusishe mwanaye na swala la kuondoka kwa Yanga. Na kwenye swala hili Nabi ameonekana akiandika kile ambacho akiandika kwa hisia ambacho nitakwenda kusomea hivi punde si punde. Sasa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakwenda kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Taarifa ambayo inasomeka ya kwamba ningependa kufafanua mambo machache. Uamuzi wangu kuhusu mustakabali wangu na Yanga Sports Club ulichukuliwa na kutangazwa klabuni mara baada ya mechi ya TP Mazembe. Wakati huo sikuwa na ofa kutoka kwa klabu nyingine yeyote. Taarifa iliyotolewa na kituo cha redio cha ndani kwamba mwanangu alikuwa wakala wangu na alikuja kukamilisha mpango huo ni ya uongo na ya kipuuzi kabisa. Mwanangu ni mwanafunzi na mfuasi wa klabu na alikuja kusaidia timu na baba yake. Uwepo wake ulikuwa mdogo tu kwa sababu hizi mbili: kusaidia timu na baba yake. Pia ningependa kusema kwamba sikuwahi kukaa na klabu kujadili uwezekano wa kuongeza mkataba kwa sababu klabu tayari ilijua uamuzi wangu miezi iliyopita. Nimehuzunika kama mashabiki wetu wote wapendwa kufikia mwisho wa ushirikiano wangu na klabu. Kwa kujiheshimu, ningewaomba muiache familia yangu, haswa mwanangu ambaye hana uhusiano wowote na uamuzi na maamuzi yangu ya kitaaluma. Ndicho alichokiandika Nasreddine Nabi leo hii akiwa ametoa taarifa ile ambapo amezungumza kuhusiana na taarifa zilizokuwa zikisambaa kuwa kijana wake kocha yeye Nasreddine Nabi ni wakala wake, kwamba alikuja nchini kukamilisha dili la baba yake. Hayo yamesemwa na kocha huyo kupitia Insta story alizozipanga vikali kwa kubainisha, huku akiwa amepinga kwa mwanae ni mwanafunzi na alikuja nchini kutoa sapoti kwa mzazi wake na sio kama wakala aliyosemwa, huku akisema kwamba uamuzi wa yeye kuondoka Yanga alikuwa umekwisha wasilishwa kwenye mechi ile dhidi ya TP Mazembe, na kwamba wakati huo hakuwa amepokea ofa yoyote vile kutoka timu yoyote mpaka yeye anaondoka.